Nashukuru kwamba Watanzania wengi sana wamemwombea Mbwana. Ni wachache sana ambao wazungu wanaita wamekuwa eclipsed, yani wamezingwa na hawa wengi. Kwa hivyo dua lao halikufika mbali, badala yake ya wengi ndio limefika mbali. Wenye roho mbaya lazima wapewe pole. Unaona bwana, zaidi zaidi yule anachojua ni kwamba kuna Mungu alafu kuna Mungu wa pili. Unaona? Sasa Mungu wa kwanza yuko juu tu, tuna imani yuko juu. Mungu wa pili ni wazazi, kama mimi babake mzazi ndio Mungu wa pili. Kwa hivyo nikiomba mimi, yule Mungu wa juu kule anaangalia huyu kaomba nini, atanikubalia. Akiomba mtoto kama mimi siko na yeye, Mungu hawezi kupokea. Lakini huyu kijana yani ananifanyia mimi kila kitu. Angalia nyumba ilivyopendeza, na bado anataka kuirenovate. Sasa nishukuru namna gani kwa ajili ya mpira? Na waomba wacheza mpira wanaojiona wao ni wazuri waige mfano wa Mbwana Samatta. Sijisifii kwamba kwa sababu ni mtoto wangu niliyemzaa, lakini ukweli penye ukweli uongo unajitenga, kwamba alifuata maagizo yangu ambayo nilikuwa ninamwambia, ukitaka kucheza mpira lazima uyafuate maneno ninayokuambia. Hakuna kupenda wanawake. Huyu utashangaa wananipigia simu hata mimi, bwana yuko wapi? We nani? Wewe mimi. Wasichana wanampapatikia kweli, lakini nawaambia usifuate wasichana mwanangu, wewe fuata mpira, au watakuharibu kesho na kesho kutwa wanakucheka kweli baba. Kwa hivyo kajitunza kweli, lazima tumsifu. Kajitunza kweli, sio rahisi huyu kijana huyu, kama hapa Wambagala hapa vijiwe vingi, utacheza cheza huku na huku, rahisi kudanganyika, kuvuta bangi, kula madawa ya kulevya au kwenda kwenye vijiwe vya ulevi na kupenda wanawake. Lakini nilimwambia wewe unaonekana ni mzuri katika mpira, hasa alivyoingia Simba. Nikasema mwanangu, ulivyoingia Simba umejichongea, utakwenda mbali katika mpira. Na kweli hapa alipofika, mimi namshukuru Mungu kwamba lile dua tuliokuwa tukiomba familia kwamba kijana wetu afike mbali, hata Watanzania na wenyewe wameomba. Sasa Tanzania tutajulikana zaidi, wakimwona Mbwana ni Mtanzania, watu watakuwa wanajiuliza Tanzania iko wapi, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kucheza. Yeye kaweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza, na inshallah mimi naomba wengi na wengi waende kucheza mpira Uingereza kama anavyocheza Mbwana, yani awaambukize waende wakacheze mpira Uingereza kwa faida ya nchi yetu.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.